Ni watu wangapi mmewaabuse na mmekutana nao? Na katika watu ambao sio makini ni wale ambao unaweza kutukana na mtu ambaye humjui. Unatukanaje na mtu usiyemjua? Unagombanaje na mtu angalau usiyemjua? Unagombanaje na mtu usiyemjua? Sasa neno malaika inaweza kuwa ni malaika kama malaika kabisa, lakini inaweza kusimama neno malaika kama mjumbe aliyetumwa kitu chako, na kwa sababu hiyo amerudi na baraka yako. Kuna watu wengine wanaishi maisha ya kiburi sana, anatukana mtu yoyote, akajibu mtu yoyote. Biblia inasema wengine kwa kufanya hivyo waliowakaribisha malaika. Na neno malaika hapo maana yake aliyeleta kitu chako, aliyekuletea ujumbe, a messenger of God, a messenger of blessing. Watu wengi hamjui kuishi na watu, hasa wageni. Mgeni yoyote, awe mchafu, awe msafi, awe na muonekano mzuri au mbaya, ogopa mtu usiyemjua. Na mbaya zaidi, malaika, hata malaika wa Mungu wanavaaga maumbo ya wanadamu. Mungu mnapoomba maombi, tunapoombea au unapoomba binafsi, niache neno kuombea, unapoomba binafsi upate kazi, upate pesa, Mungu anaweza kukujibu kwa kukutanisha na mtu anajua umemaliza maombi ya siku 3, anajua umemaliza maombi ya masaa 12, anajua ulikuwa na mfungo. Unaposema amen umemaliza, na kesho au siku hiyo unatoka, Mungu anakuwekea mtu pale njiani. Mungu anakuwekea mtu kwenye daladala. Sio kila mtu kwenye daladala hana pesa ndio maana kapanda daladala. Wengine wametumwa, Mungu amemwambia tu ingie kwenye daladala, hata yeye hajui kwa nini anaingia, ili akutane na mtu ambaye anamwambia pumbavu, unanikanyaga. Ndio maana katika maisha, kama nyie ni wasikilizaji wazuri wa mambo ya Mungu na wanaofuatilia, kuna wakati unajisikia hata mtu na gari, roho inakuambia usitembee na gari, tembea, acha gari lako nyumbani leo, tembea, toka nyumbani nenda mtaa, tembea. Hata hujui ni kwa nini. Unakutana na mtu mmoja mhitaji, baadaye kukusalimia na kuambia mzee nipishe. Especially katika kizazi chetu hiki ambacho kimekosa maadili, watu wanaotukana watu, watu wanaosimanga watu, watu wanaonyesha dharau watu wenye baraka zao kwa kitu kidogo tu.
Zakimbia juu nimechelewa. Hey, hey. Ni nini?
Pole boss, pole boss.
Na bado unaenda wapi?
Hapana, pole boss.
Hebu weka huko kando. Wewe unataka kutugonga kwa nini? Hii ni gari ya kusumbua watu kwa barabara. Eh? Hii hata unawekanga mafuta ama unapaka? Eh?
Aki pole boss aki.
Hii ukitoka si hii unaoshea kwa sink, si ndio? Eh, usitusumbue wewe. Si hata umalize loan kwanza, naona imeandikwa hata lana ujamaa ni lana ama ni loan?
Mimi ni lana aki.
Hiyo ni upuzi gani hiyo unatufanyia hapa?
Pole pole pole.
Pole nini? Pole pole itanini? Pole itaniponya hapa umenigonga.
Wacha hata tuongee basi.
Tuongea nini? Tuwezi ongea, hakuna kitu ya kuongea. Rudisha ujinga hapo kwa gari. Tuwe ujinga sana. Twende bro. Jinga.
No. Kama wameisha, but let me find out. Hello, sasa. A minute.
Yes.
Are we done?
Oh, there's one more na anasema his uncle alikuwa ameongea na mdosi bwana Tim.
Oh, all right.
Yeah.
Okay, meet it.
Okay.
Oh, boss, there's someone you are expecting, eh?
I've never met the guy, but I know his uncle.
Oh, all right.
So wacha akuje tumsikize.
Welcome.
Thank you.
It is finished.
You know, guys, I think we are done.